Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, leo tuko day 18 of Ramadhan. Inshallah vyakula vyangu vya leo viweze kuwa inspiration ya meal plan yako ya kesho. So kwa leo tulianza na unga huu. Unga alikuwa ni ule wa jana tuliobakisha tukaweka kwenye friji, ulikuwa ni unga wa tanduri. So unga huu leo tutaufanyia chicken pocket. So mwanzo tulianza kuudeua ule unga kwa sababu ulikuwa umeshika donge, tukaukanda tena, kisha tukaukata kwa vidonge vidogo vidogo, yani size zile tunazozipenda sisi wenyewe. Nilivyomalizana na kuviviringa, nikaanza kwenye maandalizi yangu ya brownies. So kwenye maandalizi ya brownies nilitia siagi ama Blue Band kwenye sufuria, nikaongeza na chocolate. Leo ilikuwa sina enough chocolate, so nilitia chocolate kiasi tu, nikaongeza na sukari, nikatia na cocoa powder. So kuna ways nyingi za kutengeneza brownie, lakini hii ni njia moja ambayo ni rahisi sana kutengeneza brownies. Kisha nikaiweka kwenye moto. Hapa moto ni mdogo mdogo, nikakoroga nikachanganya mpaka sukari imelt. So kama wewe unaogopa kuwa utaunguza chocolate yako, basi fanya double boiling method, ama weke kwenye bakuli kisha utie kwenye microwave kidogo kidogo, yani una microwave kidogo ukichanganya, una microwave kidogo ukichanganya, kuliko uharibu ama uunguze mchanganyiko wako. So mimi mwenyewe najulia hii style, nafanya kwa moto ule wa chini kabisa. So unaona hata haichemki, haifanyi chochote, inadeuka tu pole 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 pole, inadeuka mpaka sukari yangu yote yani ina dissolve, inakuwa smooth kama hivi. Unaona vile ilivyo, very very smooth. So kwa hapa nitaiepua, niendelee na matayarisho mengine ama niendelee kuichanganya. So kwa sasa bado kidogo iko ina umoto umoto kidogo, badala ya kutia mayai moja kwa moja nitaipoza kwa maziwa mala. Haya yalikuwa ni maziwa mala baridi, so I just needed 100 ml na hapa nimetanguliza na 60, kisha ndo nitapasulia mayai. So tutapasulia mayai mawili, na kwa hapa nitabadilisha kijiko, maanake kijiko sasa hakichanganyi vizuri, nitabadilisha into a whisk. So nitaendelea kuchapa kwa kutumia whisk. Mchanganyiko wangu ukishachapika vizuri, nitaongezea tena mala kwa sababu I needed 100 ml na nilikuwa nimetia 60, so kwa sasa nitatia tena another 40, nichanganye vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, tutapimia unga. So na mimi natumia unga wa self rising kwa sababu kutumia unga wa self rising haina haja utie baking powder, baking soda, no, inakuwa tu chap chap. So tutachanganya vizuri mpaka unga wetu ama bata yetu iwe very smooth kama hivi unavyoona, alafu kisha tutatia kwenye pan. So mimi huwa sina pan ndogo, pan zangu zote ni kubwa, na leo mchanganyiko wangu ulikuwa ni kiasi kidogo, yani kiasi cha tunahitaji brownie nusu tu peke yake. So nikakatiza hivi pan kwa kutumia aluminium foil kwa kando, na baking sheet yangu nikaiweka hivyo, yani kama kizuizi, kisha nikamimina mchanganyiko wote ndani ya bakuli langu, alafu nitaweka kwenye kabla kuweka kwenye oven nitaivunjia vunjia chocolate kwa juu, alafu kwenye oven itaingia kwa 175 degrees Celsius for 30 minutes, itakuwa brownies yetu iko tayari. Hivyo malizana na brownies, nikashambua viazi kwa sababu leo nilikuwa nafanya viazi vya madonge, basi nikavibandika motoni, nikaviongezea na chumvi ili viweze kuiva. Alafu moja kwa moja nikaendelea na maandalizi yangu ya chicken pockets. So hapa nilikuwa natengeneza vegetables ambazo zitaingia kwenye chicken pockets. Hapa ilikuwa niko na yani na pickle hizi vegetables zangu. So vegetables zitakazozipickle leo ni kitunguu, carrot, cucumber pamoja na pilipili boga. So ili kuzipickle tunatilia chumvi, alafu mimi nitaweka na limao la unga, lakini unaweza ukatia na vinegar pia ndani, alafu kisha utaongezea na maji, uiache ikae at least for 20 minutes, 20 to 1 hour it's okay. If you have more time inaweza ikakaa zaidi. So huwa inatoa ule ukali ama moshi moshi hasa kwenye kitunguu, na inabaki fresh, inakuwa crunchy na inaingia ungwadu pamoja na chumvi vizuri ndani yake. Alafu nilivyomalizana na vegetables nikaenda kusukuma zile bread zetu za chicken pockets ama zile pockets zenyewe. So nitasukuma viduara vidogo vidogo kama hivyo, na kwa upande huu mwingine ilikuwa viazi zangu vimeshaiva, so nitavibonda vile viazi kisha nitavitilia chili flakes. So naweza kutumia chili flakes ama masala yoyote.
Nitatia na paprika, nitatia na chumvi na chumvi ya limau, kisha nitachanganya vizuri. Alafu nikishamaliza kuchanganya vizuri nitaiweka pembeni. So process yake hii itakuwa bado kutengeneza viboli. So baadaye wakati nataka kuanza kuzichoma ndo nitatengeneza viboli. So nitaichanganya vizuri kisha niiweke pembeni. Na kwa upande hunu vile vipocket vyetu viko tayari kuchomwa. So nitabandika chuma ama tunaita pan, nitazipika. So kwa sababu pan yangu ni kubwa, nitapika pocket sita sita. So nataka hizi pocket zako zifure, yani ziwe na upepo katikati. So nazipika vizuri, moto wako uwe medium heat, utazigeuza geuza on both sides mpaka zifure ziwe hivi, yani vinakuwa kama vibalon vile, inakuwa ndani na upepo. So ikiwa hivyo itakuwa rahisi kwako wewe kuvipasua na kustuff na nyama ndani pamoja na kustuff na vegetables. So nitachoma wraps zetu zote ama pocket zetu zote. So ndio hivi nilikuwa naonyesha hapa kuwa unapasua kwa hapa alafu unaingiza nyama ndani. So moja kwa moja tutaenda kwenye mchanganyiko wetu wa nyama. So hii ilikuwa ni kuku steki, nimeikatakata nikaitilia mahawaji hawaji, yani nikaitilia spices, garlic ginger paste, katia chumvi, nikatia manjano, nikatia curry powder, nikatia danajira, nikatia na paprika, kisha nitatia na maziwa mala kidogo pamoja na maji kiasi, nizibandike motoni niziache mpaka ziive, ama niache kuku wetu aive. Kuku huyu huwa ni mtamu. Kisha kwa upande huu mwingine nikabandika karai, nilikuwa na frozen samosa. So tunasema kila siku jiko linaweza likawa jepesi sana, ukapika chapchapu within 1 hour ukaondoka jikoni, hasa ukiwa na vitu ambavyo umeviprepare awali, inakuwa rahisi kwako wewe kupika na kufanya ibada zako siku ya Ramadhani. So kwa huku sambusa ziko zinaiva, huku nikaendelea kufanya vile viazi vyetu vya madonge, nikaendelea kuvipiga madonge. Nataka sambusa zikitoka kwenye karai niweze kuchoma viazi vyangu vya madonge, na kwa hapa unaona sambusa zetu zilikuwa zipo tayari. So nitazitoa sambusa ili tuanze kuchoma vile viazi vyetu vya maboli. So kwa kuchoma viazi vyetu vya maboli, tutachanganya unga wa dengu pamoja na maji na chumvi kwenye bakuli. Kisha vile viazi vyetu vya madonge vote tutaviingiza ndani ya hunu unga, alafu tuweze kuchoma. Na wakati tunachoma viazi vyako vya maboli, basi acha mafuta yako yawe moto kiasi, maanake mafuta yakiwa baridi, basi kuna uwezekano viazi vyako vya maboli vikakupasukia pasukia kwenye mafuta na vikachafua mafuta yote, na viazi vyako vikaingia mafuta mpaka ndani. So utavichoma, unaona kama hivi vyangu vinachomeka vizuri, viazi havipasuki pasuki na wala havinyonyi mafuta ndani. Mashallah. So kwa hapa niko natenga sambusa ili nipate nafasi ya kuweka hivyo viazi, na kwa upande huu mwingine niko naangalia ile kuku yetu, na ile kuku iko karibu na kukauka. So nikimalizana na viazi nitaiangalia ile kuku yangu, na unaona hiyo kuku iko tayari mashallah, imeshakauka. So nitaizimia moto, ready kufanya filling yetu ama kujaza zile pocket zetu na hiyo nyama yetu ya kuku pamoja na vegetables. So tunafanya hivi, unafungua wrap yako kama hivyo na stuff na vegetables, kisha utastuff na nyama, una stuff na hiyo chicken. Mashallah, basi zilikuwa tamu hizi. Wanangu walikuwa wanasema ma zina taste kama shawarma, and it's true, zina taste vizuri kama vile shawarma. Kisha kwa juu tutaitia na mayonnaise. So tutaendelea hivyo hivyo tufanye chicken pockets zetu zote. Naona mashallah zipo vizuri, zimependeza. So moja kwa moja tutaziweka juu ya meza, na kwa upande huu mwingine ilikuwa brownies yangu ipo tayari. So nilikuwa najaribu kuipakia chocolate, nikaona haivi vizuri, nikasema tu acha ni melt ile chocolate iliyobaki nimiminie juu ya brownies kama hivyo, mashallah. Na hii ndio ilikuwa ni setup yetu ya leo. Karibuni.